Maandiko matakatifu kama tuonavyo katika maandiko matakatifu, nguvu ya Mungu ilivyofanya kazi, nguvu ya Mungu ilivyofanya kazi, Hana alipata.
Wewe shida ni nini? Alikuwa ilianza umetokea wapi?
Tumetokea Tabora Igunga.
Mko wangapi?
Tuko watano.
Ni ndugu?
Yeye ni ndugu.
Wengine wako wapi?
Shida iliyotuleta, kuna mgonjwa ambaye yuko hapa. Shida ya mgonjwa alianzia mikono, kidole cha kwanza kikawa kinakufa ganzi, baadaye mkono mzima ukafa ganzi, na ule wa pili ukaanza kufa ganzi, miguu na yenyewe ikafa ganzi, ikawa mwili mzima anakufa ganzi. Amejaribu kwenda mpaka hospitali Singida, ameenda kufanyiwa vipimo, lakini anaambiwa ni mzima.
Ndio.
Ametoka baadaye akaja tena hospitali ya Nkinga Tabora, amejaribu tena kufanyiwa vipimo, lakini anaambiwa ni mzima kabisa.
Nzuri. Wewe leo ukiwa ni mzima, ila mtu hawezi kutembea, hawezi kuinua mikono, hawezi kufanya, amekauka hivyo.
Ndiyo tukaanza kutumia njia ya waganga wa kienyeji.
Ndio.
Tumetembea kwa waganga wa kienyeji, lakini mafanikio hakuna. Tumeamua kuja hospitali ya Bugando kwenye vipimo vikubwa, lakini na penyewe tumechukuliwa vipimo, anaonekana ni mzima, lakini hawezi kutembea.
Ndio.
Nimefikia katika maongezi, kuna mdada tulikuwa tunaongea ongea naye kuhusu mgonjwa.
Hapo Bugando.
Hapana, ni maeneo mengine.
Ndio.
Akaniambia mgonjwa, kama mmetembea sehemu zote mpaka hospitali lakini hamjafanikiwa, kuna kanisa moja, kanisa linaitwa
Kama.
Kanisa la Mtume Paulo. Mkifika pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona. Ndipo tulielekezwa tukwambia muende mpaka mfike Kiseke A, mtachukua bodaboda atawapeleka mpaka kwenye hilo kanisa, na ndipo tumefanikiwa kufika hapa.
Huyo kuongea naongea.
Kuongea naongea.
Bwana unaitwa nani?
Benedicto Mponeja Francis,
Unakaa Tabora sehemu gani?
niko maeneo ya kijiji cha Ulaya Nkinga Igunga.
Shida ni nini? Unajisikia mwili wako?
Shida nayoisikia mwili wangu nilianzia mkono huu wa kushoto, kidole kimoja kikafa ganzi. Kilipokufa ganzi, kilianzia kimoja,
Kimoja tu. Sema wataalamu wanaambia oye. Anakuonyesha uweza nayo kucha tu. Unaanza.
baadaye mkono mwingine kidole kikawa nako kimekufa ganzi, ikawiana mkono wa kulia na kushoto, vyote vidole vikafa ganzi, na mkono mwingine ukamalizika kiganja, kingine nikamalizika kiganja.
Ndio.
Ikabidi nikimbie hospitalini. Hospitalini
Kwa hiyo saa hizi unasikia kama mtu umefungwa, huwezi kutembea, huwezi kufanya chochote.
ndiyo mgongo mzito, mikono imefungwa kama unavyoona, nimekakamana namna hii, miguu mwenyewe ikisimama kwa shida.
Niangalie, niangalie. Niangalie. Amka. Simama. Simama mwanangu. Mwache. Bwana amani, shida nini? Nadhani unapanic. Njoo mwenyewe.
Tuanzie hapo. Sababu hawezi kutembea peke yake. Si ndio?
Ndio.
Mpaka mshikilie.
Mpaka tumshikilie.
Kwanza hapa mnaona kwanza muujiza wa kwanza, step namba 1. Ambayo bado imeshindikana na nini imeshindikana, Nkinga imeshindikana pote. Tembea. Tembea kwa jina la Yesu. Hakuna kushika hapa. Niangalie mimi, usiangalie chini. Twende. Twende, twende, twende. Niangalie tena mimi, niangalie mimi. Nasema tembea. Tembea. Sasa Yesu. Niangalie mimi.
Ongeza makofi na vigelegele, Mungu anatenda. Aliyeshindikana kwenye hospitali za rufaa za Nkinga na kwingineko, sasa anatembea kwa jina la Yesu. Tumshangilie Mungu zaidi. Ni maajabu, ni uwezo wa Mungu, ni ishara. Ni Mungu anatenda, ni Mungu anajidhihirisha.
Geuka. Geuka mwenyewe.
Ni maajabu na uwezo wa Mungu mchana huu. Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Ni maajabu, ni uwezo wa Mungu. Ni maajabu anakimbia, maajabu ya Mungu na uwezo. Ni maajabu. Ni maajabu Mungu anatenda na anajidhihirisha mchana wa leo. Basi maajabu ya uwezo wa Mungu ambaye ameshindwa katika hospitali za rufaa za Nkinga sasa anaweza kutembea popote unapotazama mchana wa leo. Ni maajabu kutoka kanisa la Mtume Paulo Tanzania hapa jijini Mwanza, eneo la Kiseke. Mungu anatenda yaliyoshindikana. Ni baba kutoka Nkinga ambaye ametibiwa kwa muda mrefu na imeshindikana. Alianza kidole kimoja, baadaye mwili wote ukadhoofika. Mchana wa leo anaweza kutembea tena. Tazama mwenyewe hapo, tembea kwa jina la Yesu. Ni maajabu na uwezo wa Mungu. Kuta mwili wa Mungu popote pale unapotazama.
Basi basi.